Karibu sana katika mkutano wa Bwana.
Asante.
Tuambie kwa majina unaitwa nani?
Esther Wangari.
Esther Wangare.
Ndio.
Unatoka wapi Esther?
Mwenje Kinamba.
Mwenje Kinamba.
Ndio.
Tuambie ni shida gani ambayo umeleta leo?
Huyu mtoto hatembei na haongei.
Huyu mtoto hatembei. Majina yake ni nani?
Daniel.
Daniel.
Ndio.
Unasema hatembei na haongei.
Na haongei. Ndio.
Anaitwa Daniel.
Ndio.
Ana miaka mingapi?
6.
Miaka 6.
Ndio.
Na amekuwa na shida hii tangu lini?
Kuzaliwa.
Tangu kuzaliwa.
Ndio.
Hatembei na haongei.
Haongei. Ndio.
Hebu tujaribu kuona jinsi anavyoweza kusimama hata kutembea. Msimamishe tu. Mwachilie mkono mmoja tuone.
Rugama Danieli, rugama.
Kuja. Kuja. Hebu tuelezee shida hii imeathiri vipi maisha yake?
Haendi shule, anakaa tu, anapiga tu kelele peke yake.
Anapiga kelele peke yake.
Ndio.
Na matarajio yako ni yapi katika mkutano huu wa Bwana?
Apone.
Apone.
Ndio.
Asante sana. Karibu sana katika mkutano wa Bwana.
Amen.
I know that yesterday,
Najua kwamba hapo jana
blind eyes were opened here,
macho ya vipofu yalifunguka hapa,
and a crippled baby, 6-year-old,
na mtoto kiwete wa miaka 6
from Mwenje village
kutoka Mwenje village
is here actually. Has never walked before. He's here, he's here.
yuko hapa, hakuwahi kutembea mwanzoni, alitembea hapo jana.
He walked yesterday. Do you remember Peter Ndirangu
Leo mkumbuka Peter Ndirangu kutoka kijiji hicho hicho.
from the same village? This boy had walked for the first time.
Huyu mtoto alitembea kwa mara ya kwanza.
This is a developing story on TV live.
Hii ni hadithi inayoendelea moja kwa moja kwa runinga.
Come, come. Thank you for the good smile. Thank you.
Asante kwa tabasamu nzuri.
Thank you. Take this. Come, come, come and take. Kunywa, chukua kunywa.
Take it and drink it.
Kunywa kwanza.
Drink it first.
This is beautiful.
Hii yapendeza.
Kunywa. Utakunywa ama ni ngumu? Umekunywa ya kutosha? When you came with this child,
Wakati ulipokuja na mtoto huyu,
Ndiye nabii wa Mungu.
this child could not speak, could not talk.
mtoto huyu hangeweza kuongea.
Hakuwa anaongea.
What else was the condition of this child?
Hali nyingine ya mtoto huyu ilikuwa gani?
Alikuwa na shida, mate ilikuwa inamwagikia kifua.
He was drooling saliva on the chest,
Tena mikono yake ilikuwa dhaifu sana,
and the hands, the arms were very weak,
na tena ilikuwa dhaifu, tena ilikuwa baridi,
and even the legs were very weak.
ilikuwa baridi sana.
They were very, very weak.
Na tena miguu yake ilikuwa angeweza alisimama, alikuwa anaanguka.
And then he could not be able to stand.
Hangeweza kusimama. Thank you, my daughter.
Asante binti yangu.
Hallelujah!
Haleluya!
Ukisikia hivyo, ukisikia hivyo akisema hivyo, nini, what goes through your mind?
Ukisikia akisema hivyo, nini inapita kwa mawazo yako?
Nashukuru Mungu sana, Mungu wa nabii.
I am very grateful to the Lord, the God of the prophet.
Nasikia kusherehekea sana
Did you just say yes? Excuse me. Excuse me.
Niwie radhi.
Amen. Hallelujah. I told you, this is so big.
Nimewaambia hii ni kubwa kabisa.
Live on TV.
Moja kwa moja kwa runinga.
Look at the way.
Angalia vile anatembea.
You are going to shout to Jesus.
Mwaenda kumpigia Yesu kelele.
Look at the way you walk.
Angalia vile anapotembea.
You are going to shout to the Lord.
Utapiga Yesu kelele.
You must.
Lazima.
You must.
Lazima.
Parents, you are not, this is not your child.
Nimeambiwa kwamba huyu si mtoto wako.
Wa Mungu. Ndiyo nabii wa Mungu.
Huyu ni mtoto wa nani?
Huyu mtoto ni mama yake alikuja Jumapili kanisani na tukamuomba tukuje mkutano wa Bwana katika mji wa Kisumu,
This child belongs to a certain woman who came to church on Sunday, and we requested her to come with the child to this meeting in Kisumu.
na akakubali,
And then she accepted.
Yeye mwenyewe alikubali kukuja.
alikubali kutupea mtoto.
She accepted to give us the baby.
She only accepted to surrender the baby to them to bring to the meeting.
Alikubali tu kupeana mtoto wao wamlete mkutanoni.
What's the name of this baby?
Mtoto huyu jina lake ni nani?
Jina lake ni Daniel Edome.
Anaitwa Daniel Edome.
Daniel Edome
Daniel Edome is his name.
Jina ya mama yake anaitwa Warigia.
Warigia.
Ndiyo nabii.
Can you talk to the mother about what has happened to the baby?
Ongelesha mama kuhusu kile kilichotendekea mtoto.
Oh, ningetaka kuambia mama ya Daniel ya kwamba mtoto wake Danieli ashatembea, ashaongea, ashaabudu damu ya Yesu.
I want to tell the mother to Daniel that his son has walked, his son has spoken, and his son has worshipped Jesus.
The blood of Jesus.
His son has worshipped the blood of Jesus.
This revival is very unique
Uvuvio huu ni wa kipekee kweli kweli, kwa sababu
because somebody has the courage
mtu ana ujasiri
to take a baby in this form.
kuchukua mtoto anayekaa namna hii,
No, not him now, but before.
yaani kabla aponywe.
Saliva is drooping down all over the chest.
Mate yanatiririka kote kote kifuani,
Normally meaning that something is unwell also.
na kwa kawaida huwa inaonyesha kwamba kuna kitu kasoro pia kwa kichwa,
Kwa kichwa. And the hands are shriveled and coiled. Zilikuwa zimecoil vipi mikono?
na mikono zimekauka, zimekunjana.
Mikono ilikuwa dhaifu sana na ilikuwa imekunjana.
The hands were very weak and folded.
Hakuwa hata anaweza kushika chochote.
He could not hold anything at all.
Ndiyo nabii wa Mungu.
Thank you, my daughter.
Asante binti yangu.
What's your name?
Jina lako nani?
Jina yangu ni Julia wa Maida.
Julia Wamaitha.
Ama Mama Jerry.
Mama Njeri. Thank you, my daughter, Mama Njeri.
Asante sana binti yangu Mama Njeri.
When you came, did you pass through gate number one?
Ulipokuja, je, ulipitia lango la kwanza?
Nashukuru sana maana tulikuwa na mchungaji wetu Pastor Isaya Omondi,
I am very grateful because I was with my pastor Isaiah Omondi,
akaweza kuendea katika hiyo lango la wagonjwa.
and indeed we went through gate one for the sick.
And at gate number one,
Sasa katika lango nambari 1
Ndiyo nabii wa Mungu.
they recorded this boy.
walimrekodi huyu mvulana.
Waliweza kumrekodi.
Yes, indeed they recorded him.
What was his condition when they recorded him at gate number one for the sick?
Hali yake ilikuwa namna gani walipomrekodi katika gate nambari 1 ya wagonjwa?
Hali ya huyu mtoto Danieli ilikuwa hali mbaya,
His condition was very bad
maana hakuwa anaweza kuenda.
because he could not move.
Alikuwa anaelezewa ya kwamba hangeweza kuenda bila kiatu ambayo tuko nayo.
He could not walk without special shoes that we have.
So the hand
Na mikono je?
Mikono ilikuwa dhaifu sana, hangeweza kushika chochote,
The hands were very weak and folded. He could not hold anything.
and then the speech.
Alafu je, maongezi?
hangeweza kutamka chochote.
He could not utter even a word.
Thank you. Let us thank the Lord.
Wacha tupige Bwana makofi.
It was recorded at gate number one.
Ilinakiliwa katika gate number 1.
So we can now compare the clips of before the healing and after the healing.
Kwa hivyo sasa tunaweza kulinganisha clips za kabla ya uponyaji na baada ya uponyaji.
So now, the glory is too big here.
Kwa hivyo sasa utukufu ni mkubwa zaidi hapa.
This is too big.
Hii ni kubwa zaidi.
Because now Daniel
Kwa